Kwanza wote niwakaribishe sana makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi zilizopo kwenye eneo lenye historia kubwa ya chama chetu, Lumumba, wilayani Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana. Tumewaomba leo tukutane kwa ajili ya kujadiliana na kuwaeleza mambo kadhaa, lakini kubwa tumepewa dhamana. Wote mnajua mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kiliomba ridhaa ya kuongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka mitano kama ilivyo utaratibu wa nchi yetu. Na baada ya kuomba ridhaa kilikubaliwa na wananchi na kupewa ridhaa hiyo ya kuongoza nchi kwa miaka mitano. Wakati tunaomba ridhaa tulitumia kitabu hiki chenye kurasa 303. Kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya kitabu hiki tuliweka ahadi mbalimbali ambazo tulikuwa tumeahidi kuzitekeleza kwa ajili ya kusogeza mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Kwa hiyo sasa tumefikia wakati fulani, na hasa katikati ya utekelezaji pia tulipatwa na tatizo la kuondokewa kwa aliyekuwa mwenyekiti na rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye jana tulikuwa tunaadhimisha mwaka mmoja toka alipoaga dunia tarehe 17 Machi 2021. Siku mbili baadaye, kama ilivyo utaratibu wa kisheria, aliapishwa aliyekuwa makamu wake wa rais, Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Samia Suluhu Hassan, kuchukua dhamana ya kuongoza nchi. Na sasa ni mwaka mmoja pia toka alipokabidhiwa kijiti cha kuongoza nchi. Sasa leo nimeona sisi ndio wenye ilani, sisi ndio tuliopewa dhamana na wananchi. Lazima tutoe tathmini ya mwenendo na pale ambapo tumefikia katika utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Sasa mniruhusu nitoe maelezo kwa utaratibu. Sote tunajua kuwa Mheshimiwa Rais Samia alichukua dhamana ya kuiongoza nchi yetu katika mazingira ambayo hayakuwa yametarajiwa baada ya taifa kupatwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alitwaliwa na muumba wetu mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2021. Nafasi ya CCM katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia. Mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, ambao Watanzania kwa umoja wetu tutauadhimisha kesho, ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi CCM kupewa ridhaa na Watanzania kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo chama chetu kilipigiwa kura kikashinda uchaguzi na kupata dhamana ya kushika dola, kuunda na kusimamia serikali na kuongoza nchi. Sote tunajua kuwa katika kutekeleza wajibu na majukumu yake, serikali anayoisimamia na kuiongoza Rais Samia Suluhu Hassan, mbali ya kuongozwa na katiba ya nchi, sheria zinazotungwa na vyombo vya uwakilishi wa wananchi, sera, kanuni na miongozo mbalimbali, pia inatekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Hayo yote kwa pamoja ndiyo yanaunda taratibu ambazo sisi kama taifa tumekubaliana kuwa ndio zana za kuendesha mambo yetu wenyewe katika kujitawala na kujiongoza. Ni kwa muktadha huo leo CCM inaposimama hapa kuzungumza kuhusu mafanikio, maendeleo na ustawi wa wananchi na taifa letu ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia madarakani, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%. Ndugu wanahabari, ndani ya muda huu ambao ukipimwa kwa miaka ni kipimo cha wakati mfupi wa ndani ya miaka 5, inaweza ikaonekana ni muda mfupi sana, lakini niwahakikishie kuna mafanikio mengi na mengi mnayajua kwa sababu mmeshiriki kuyaripoti kwa umma kwa nyakati tofauti. Hapa nitasema kwa ufupi. Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya 5 mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comfort in chief. Na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza baada ya hali ambayo taifa ilipitia kutokana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Rais alilidhihirishia jukumu hilo kwa kuonesha uongozi imara, madhubuti na kufanya mambo kwa ujasiri na umahiri mkubwa kwenye wakati ambao dunia nzima ilikuwa inatuangalia namna tutakavyosimama na kusonga mbele. Akaitekeleza kwa vitendo kauli mbiu aliyoiasisi mara baada ya kuapishwa na kushika jukumu hilo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.